Tuna vijana ambao wanafurahia na kusherehekea maandamano ya magari ya Arusha na kusifia kwamba kiongozi anayesifika na kutajwa na nchi kama Marekani kwamba ni muuaji na mhalifu mkubwa katika taifa, kaandaa mashindano makubwa ya magari wanaita Range Rover Festival. Wanamsifia na kumuona ni shujaa sana, lakini vijana hawa hawa kuna damu za watu zimemwagika, kuna watu hawajulikani wako wapi, hawakuwahi kuandika wala kukemea serikali dhalimu, serikali yenye uonevu, serikali yenye manyanyaso ambaye inaua raia wake.
Makonda huyo.
Hawakuwahi kukemea kwamba au kuhamasisha hata maandamano ya kudai uhai wa watu wengine. Kwa mfano tumempoteza Ali Kibao, sasa hivi hatujui Soka yuko wapi, hatujui Mlei yuko wapi, hatujui Mbise yuko wapi. Katika nchi ambayo kiukweli tuna vijana wapumbavu wengi sana, lakini pia tuna viongozi wa dini wajinga na wapumbavu wakubwa sana ambao wanaamini dini ni kula sadaka, kusoma maulidi, kula pilau, kula, na mambo mengine mengine mengi ya kutwea, ya kusifia sifia viongozi na kulamba kende za viongozi, kitu ambacho kimsingi kinaleta kinyaa sana. Ukianza kutafakari viongozi wa dini, ukianza kutafakari baadhi ya asasi za kiraia ambazo zinakula hela za wahisani wakijinasibu wapigania haki, tuna tatizo kubwa sana katika taifa letu, na kimsingi hapo ndio inapokuja kuwa tuna kazi kubwa sana. Namuona Alhabibi Mzee Lala Salama yuko hapa, wakati anapanda anapewa maiki, nikakumbuka kuna kipindi aliwahi kusema kitu kimoja, nilicheka sana na sisi tulikemea sana, hawakutaka kutuelewa, lakini nataka nimkumbushe mzee wangu yule mama ambaye aliingia akamtoa, akawa anafanya baadhi ya vitu kuachia wafungwa wa kisiasa kipindi cha Ramadhani, mkasema kwamba ni kipindi cha uchamungu. Sasa hivi anaua watu, sasa hivi anateka watu, anaumiza watu. Tunasubiri Ramadhani ijayo arudishe uhai wa wale watu ili angalau wapate radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu radhi za Mwenyezi Mungu huwa zinafanyika mwezi wa Ramadhani peke yake, kwa imani na falsafa zile ambazo wengine wanaamini. Lakini sisi ambao tunaamini Mwenyezi Mungu ni wa haki siku zote, muda wote, saa zote, dakika zote, na anahitaji sisi kuwa wanyenyekevu kwake na kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu, na kwa sababu tunajua kesho yetu ni bora zaidi mbele ya Allah, kwa sababu hatutaishi milele, tutaondoka katika dunia, na wema ndio bidhaa njema zaidi mbele ya Mola wetu, kama ambavyo anasema Mwenyezi Mungu, albaqihatu saliha, kinachobakia kwetu sisi ni matendo mema, magorofa, magari, mbwembwe nyingi, nguvu na mabavu, kulindwa kwingi hakutamsaidia mtu yoyote chochote pale atakapokwenda katika kaburi lake. Binadamu mwenye yakini na akili iliyotimilika utafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuwa mwema na mwadilifu. Hawezi kuwa ametapakaa damu za watu wasio na hatia kwa kosa la kutoa mawazo ambayo pengine wewe usingeyapenda. Leo nchi yetu kutekana tekana, kuuana ni jambo la kawaida sana, lakini alikuanza hivi shangazi, kama unakumbuka, kuna kipindi tuliwahi kuzungumza na mimi nikasema hatukuwaondoa wakoloni kwa sababu walikuwa hawajengi barabara. Kipindi Magufuli anatuambia maendeleo ya barabara, anaua watu, anatesa watu, anafunga watu jela, anaunda sheria na kutengeneza sheria kandamizi. Nikawaambia hatukuwaondoa wakoloni kwa sababu walikuwa hawajengi barabara. Hatukuwaondoa wakoloni kwa sababu walikuwa hawajengi shule. Tuliondoa ukoloni kwa sababu ulitweza utu wetu, ulidhalilisha utu wetu, ulinyonya, ulifanya kila aina ya unyanyasaji. Ukoloni haukuwa ni rangi za mtu, ilikuwa ni matendo. Leo yale yaliyokuwa yanafanywa na wakoloni ndio yanafanywa na watawala hawa hawa ambao wanajiita wapigania uhuru wa nchi yetu. Uhuru waliokuwa wanaupigania huo ni wa watoto zao na matumbo yao. Uhuru waliokuwa wanaupigania ni kushika zile mamlaka na sheria na taratibu na kanuni za kikoloni ili wao wazitumie kutunyonya sisi wengine.
Sasa shangazi, mimi nirudi katika hoja ya msingi. Tusiamini watu. Tuna tatizo moja kubwa sana katika taifa letu. Tuna trust sana watu. Na hiki mimi sikioni hata kwa vyama vya upinzani ambavyo vinajinasibu vyama vya kidemokrasia. They trust on peoples, sio issues. Na ndio maana utasikia kila kitu mwenyekiti, kila kitu fulani, sio issues. Matokeo yake tumekuwa watu ambao tunasikiliza watu kuliko kusikiliza issues. Tunasimama na mtu kuliko kusimama na issues. Yaani sisi tumegeuka kuwa hatuna tofauti na mifugo kama mbuzi na ng'ombe ambao wakifunguliwa zizini hawajui wanaelekea wapi. Mswagaji atakakowaswagwa ndio watakakoswagwa ndio wanakokwenda. Hatuwezi kukomboa taifa kwa kuwa na taifa la watu wa aina hii. Mwalimu Nyerere wakati anasema tunahitaji mambo ili tuendelee, tunahitaji mambo manne. Swala moja alilolizungumzia ni watu, lakini sio hawa watu ambao tunawaona. Hawa hawawezi kuleta maendeleo. Hawa hawawezi kuleta maendeleo kwa sababu wao ushabiki wa mpira ni bora zaidi kuliko uhai wa kina Beni Saanane, Azory Gwanda, Ali Kibao na wengine wengi ambao hawapatikani katika nchi yetu. Huwezi kuleta maendeleo katika taifa la watu wa namna hii. Watu ambao wako tayari kuuza utu wao, wako tayari kuuza utu wao kwa ajili ya mali au vitu. Wataishia kuwa bidhaa za kununuliwa na chama tawala na watawala dhalimu ambao kwao pesa ndio kila kitu. Ndio maana leo tunaona biashara ya viongozi waliokuwa tukiwaamini kuwa ni viongozi wapigania haki, wapambania uhuru wa taifa letu, leo wamegeuka kuwa wana CCM, wameenda kujiuza kama maandazi CCM, na tutategemea mengi zaidi ya haya, kwa sababu hawajui wanachokipigania, hawajui wanataka nini. Kumbe dhamira yao ni vyeo, dhamira yao ni madaraka, dhamira yao ni pesa, sio ukombozi wa taifa letu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nataka nimwambie kijana aliyetoka kuzungumza sasa hivi, ukombozi wa taifa hili si ukombozi wa madaraka. Hatupiganii ukombozi wa nani awe mbunge, nani awe diwani, nani awe mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tunapigania ukombozi wa mifumo huru, mifumo ambayo itaongozwa kwa weledi, sheria, kanuni na taratibu. Hakutaongozwa kwa hisia za mtu kwa sababu ya cheo chake. Na nafikiri hata hii kacha nilikuwa naipiga sana vita hapa kwenye space. Kuna watu hapa walikuwa wakija wanapewa priority sana. Nikasema hapa hatuhitaji watu kwa vyeo vyao. Yaani mtu akija hapa ni mtu kama walivyo watu wengine. Hatukupi hapa kwa sababu ulikuwa mbunge mstaafu, hatukupi hapa kwa sababu wewe ulikuwa ni mwanasheria mahiri sana. Tunahitaji mawazo ya kila mtu katika hali ya usawa. Hilo ndio taifa tunalotaka kulitengeneza. Hilo ndio taifa tunalotaka kulipigania. Taifa ambalo yoyote ana haki sawa mbele ya sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo nimwambie kijana, kitu pekee tunachojivunia sasa hivi ni kwamba harakati hizi zimehama kutoka kwenye vyama vya siasa ambavyo walikuwa kama monopoly. Zama hizo ilikuwa ukimkosoa mwenyekiti wa chama ukafukuzwa, basi wewe biashara yako imeisha, na wahanga wamekuwa wengi sana. Leo hii unaweza ukagombana na ukamkosoa mwenyekiti kwa kukosea, na akikushughulikia unakwenda unapaza sauti, platform ziko nyingi, watu wako wengi, mazingira yako mengi. Kwa hiyo Watanzania sasa hivi wamebadilika. Harakati za ukombozi zimekuwa people centered, kitu cha msingi cha kujivunia shangazi. Na mimi niwapongeze sana hata nyinyi na timu yako ya Mshabaha, kwa maana ya kwamba kuwafundisha wananchi kwamba msingi mkuu wa mabadiliko ya mifumo ya nchi yetu ni kila mmoja kushiriki kwa nafasi yake. Hakuna wajomba wala mashangazi walioko Ulaya watakuja kulikomboa taifa letu. Sisi wenyewe tuumizwe, tuchukizwe na tuwe tayari kulipa gharama za ukombozi wa taifa letu. Niwaambie CCM, wao si lolote, si chochote. Kuna watu walikuwa na kiburi, lakini Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Wao wanajaribu tu.
Kuna watu walifikia kufuru ya kujiita miungu, wao hawajafika level hizo, lakini Mungu aliwaangamiza. Lakini pia niwakumbushe viongozi wa dini ambao wanakwenda kunywa chai Ikulu na kuwasifia watawala dhalimu wanaoteka na kuua watu, niwaambie hivi, hata wakina Farao walikuwa watawala, lakini Mungu aliwaangamiza na aliwaleta manabii waliwapinga mafarao na watawala dhalimu kama hawa tunaowaona leo wanateka na kuua. Kwa hiyo wao kujinasibisha na watawala dhalimu ni sawasawa na kujinasibisha na wakina Farao na watawala dhalimu waliotangulia kabla yao. Kwa hiyo hiyo ndio dini wanayoihubiri, na hiyo ni dini ya mashetani na ni dini ya dhulma, dini ya uonevu, dini ya unyanyasaji. Hiyo sio dini ya Mwenyezi Mungu. Dini ya Mwenyezi Mungu ni haki. Muuaji ni muuaji, no matter ana cheo kiasi gani, ana pesa kiasi gani, ana mahekalu kiasi gani. Kama ni muuaji anapaswa kukemewa inavyotakiwa kutokana na matendo yake. Kwa mimi shangazi, nisisitize hizi harakati zetu zijikite katika kupigania uhuru wa mifumo yetu, mifumo ya taifa letu, tuwe na taasisi imara. Hatutafanya chaguzi. CCM hawana namna ya kutawala nchi hii isipokuwa watateka, watatesa, wataua, watafunga, watabambikiza kesi, watateka michakato nyara yote ya uchaguzi. Sisi jukumu letu ni moja tu, kuitumia mifumo ya kimchakato ya kiuchaguzi kutafuta ukombozi wa taifa letu, na sio kutafuta vyeo vya fulani awe mbunge, fulani awe diwani. Kuna vijana utawaona tunawaheshimu sana shangazi. Mimi nakueleza haya kwa ukweli na uwazi kabisa. Kuna vijana mtu anaweza akawa smart kuchangia. Kwa mfano shangazi, unaweza ukawa smart kwenye kupambania taifa letu. Wao wanaamini kwamba njia pekee ya wewe kuwa smart katika taifa letu, Shangazi Maria, unahitaji kuwa mbunge bwana. Utuwakilishe 2025. Yaani imekuwa taifa la kugawagawa vyeo. Yaani ujinga ujinga mwingi. Sasa mimi niwasisitize, ubunge wa Maria hauna manufaa yoyote kama mifumo iko hivi hivi. Urais wa Maria hauna faida yoyote kama tuna mifumo ya aina hii. Tunahitaji mifumo ya haki, mifumo ya usawa. Wananchi wanufaike na keki ya taifa. Hatuwezi kuwa tunakusanya kodi kwa watu zaidi ya milioni 60 zinakwenda kuhudumia watu wasiopungua 300,000. Wanaishi katika mahekalu, wanaishi katika ma V8, ukienda kila sehemu wanafanya anasa, kuna upokonyaji wa rasilimali za nchi. Shangazi, naomba ikiwezekana unda timu iende Songea ikaangalie uvunaji wa makaa ya mawe Songea, alafu kaangalie maisha ya wananchi wa Songea. Nenda pale Mtwara bandarini, nenda pale migodini Kitai na sehemu zingine, kaangalie watu wanavyovuna rasilimali za makaa ya mawe, alafu kawaangalie wananchi wanaokaa Songea, alafu angalie hizo kodi zinanufaisha vipi maslahi ya wananchi kwa wote kwa ujumla. Misafara lukuki, wanalipana posho, wanajenga mahekalu na kuanzisha makampuni hewa ya kupokonya rasilimali, wanauza kila kitu. Sasa Watanzania maisha yetu yatakuwa magumu sana. Niwaambie kabisa, hakuna every action there are equal and opposite reaction. Tukikaa kimya, maumivu tutakayoyapata ni yale yale yatakayokuwa sawa na ukimya wetu. Mimi niwasisitize sana, kukaa kimya hakutatufanya tuwe salama. Maisha yatakuwa magumu kulingana na ujinga na ukimya tuliokubali kuibwa rasilimali. Yaani zile rasilimali badala zinufaishe wote, kwa sababu hazitunufaishi sisi, zinakwenda kujenga watawala na wabeberu wa Ulaya. Maana yake maumivu na njaa tutakayoipata sisi kama taifa katika uchumi litaendana sawa na ukimya wetu wa kutokuzuia hizi rasilimali zisipokonywe. Kukaa kimya wakati watu wanauawa, basi na sisi hatutakuwa salama, tutafikiwa, kwa sababu hata simba akikosa nyama huwa anakula nyani, anakula nyasi. Kwa hiyo wakiendelea kutuua wapinzani, wakiona hatupo sisi, kwa sababu ni dhana ya uuaji, wataua wachumi, wataua wafanyabiashara, wataua kila aina ya mtu.
Ndugu zangu, mimi nisisitize sana na nikomee hapo kusema kwamba tupiganie katiba mpya. Hakuna kuchoka. Hakuna kuchoka, lakini pia hatutaletewa katiba na wajomba wala shangazi. Kila mtu you are supposed to pay the price. Kama unavyoona Kenya wanajinasibu kwa kulipa gharama. Na mimi nimekuwa mhubiri wa kila siku kuhubiri gharama, lakini tusimame na agenda, tusimame na issues, tuache kuwa machawa. Leo nchi yetu ina machawa wa kijani, ina machawa wa blue bahari, ina machawa wa rangi ya zambarau. Yaani ujinga ujinga mwingi mwingi katika taifa. Hatuwezi kukomboa taifa kwa kuwa na vijana wa aina hiyo. Tunahitaji vijana shupavu, vijana mahiri, vijana walio tayari kulipa gharama na walio tayari kukosoa mfumo wote unaojinasibisha na ukandamizaji, uonevu, dhulma na manyanyaso. Na haya yote yatapatikana baada ya kupata katiba mpya, katiba ambayo itapatikana kwa msingi wa wananchi kushiriki moja kwa moja kuipigania na kuiweka katika mazingira ambayo itaongoza nchi yetu. Asanteni sana. Katiba mpya ni sasa, hakuna kurudi nyuma, hakuna kupoa. Asante sana shangazi.